Waangalie wafanyabiashara wa matatu. Sisi hatuko kwenye pate ya watu wenye walienda wakavunja police station. Tunafanya biashara yetu kama kawaida na tumefuata sheria tunapofanya hiyo biashara. Sasa kosa ya mtu mwingine tusiwekewe kama watu wa matatu. Saa hizi tunadaiwa wa maloni na Wahindi watakuja kuchukua magari zetu, watakuja kuvuta hizi magari zetu. Saa hizi ni siku 5 kabla hatujafanya kazi. Ukibeba abiria mwenye anaenda Nyatike unamwachia Mikei. Ili ufike Sori itabidi uzunguke hiyo njia ya Miuru ndio ufike Sori, kwa sababu ya polisi. Polisi wameletwa watulinde, hawajaletwa watunyanyase kama wafanyabiashara, kwa sababu wanajua vizuri waliohusika kwenye hiyo kitendo. Sisi hatukuhusika kwenye hiyo kitendo. Tunawaomba waache matatu zetu, wafanye kazi, tufanye kazi, tupate namna ya kula, tupate namna ya kupeleka watoto shuleni.
Sekta yetu ya matatu imepata shida sana. Hatuwezi tukaenda sehemu magari zetu zilikuwa zinaenda sababu ya kitendo ambayo ilifanyika. Hatuwezi tukasupport kitendo ambayo ilifanyika Nyatike. Ilikuwa kitendo kibaya, but we as matatu operators hatukukuwa tumeifanya hiyo. So tunaona tunalipishwa kisasi kwa kitendo ambaye sisi wenyewe hatujui. Tunaomba serikali, we are appealing to the government. Akikubali, the government has all the government machineries. Ana uwezo ya kufanya upelelezi kwa every sector because ina uwezo. So we are appealing to them watusaidie. Every sector has been affected, but especially in our sector of matatu, we are being affected too much. So we are appealing to them to help us so that our business can move. We have vehicles, our vehicles, some are in a loan, but we cannot get money to pay our vehicles.
Tukibeba watu tukipeleka Nyatike, hatuwezi fika na abiria. Tukifika Mikei tunashusha watu, wengine wako na watoto wanatembea miguu na huwezi kupita hapo. Ukipita Usiri hakuna mtu hata mmoja. Ukijaribu kubeba wale ambao wanakimbia au maaskari wanakuja na fimbo, wanapiga watu, wanatupiga, tumeogopa. Jana nilikimbia na mama ambao walikuwa wanatoka huko Matanda mpaka mtoto akabaki chini. Bahati mzuri hiyo gari haikubeba maaskari, nikarudi nikachukua huyo mtoto. Sasa ni shida sana, na ikiendelea hiyo, hata magari zetu watu wa loan watavuta na tutakosa hata chakula, hata watoto hawaendi shule. Sasa hii tunapita katika changamoto sana. Hiyo ndio ombi langu kama driver wa Karungu Nyatike. Asanteni.
Mar wang' gini. Wewe lewe. Kitin ki para para. Mondo wang' ilos.